La kina mama wa ndani wa chama tawala cha UDA kaunti ya Mombasa linalalamikia kutengwa na viongozi wa kitaifa wa chama hicho, wakidai kuwa wenzao wa ODM wamefanywa kipaumbele wakisahaulika, ingawa wamekuwa mstari wa mbele katika kumpigia Rais debe katika uchaguzi uliopita. Wakiongozwa na Mildred Odinga ambaye ndiye kiongozi wa muungano wa kina mama wanaomuunga mkono Rais William Ruto. Kina mama hao wamemtaka Rais William Ruto kuzingatia kuhusisha wanachama wa UDA kwenye mpango wa kuwezesha kina mama na vijana mashinani badala ya kutumia viongozi wa chama cha ODM pekee, wakidai hatua hiyo inasababisha kufifia kwa umaarufu wa UDA Mombasa.
Hujakataa. Hata kama wewe ni baba umeoa mke wa pili, lazima ukumbuke mwenye alikufanya wewe ukaonekana kuwa baba ni yule mke wa kwanza, ndiye alikufanya wewe ukazaa ukaitwa baba. Kwa hiyo lazima ukioa mke wa pili ujue mke wa kwanza ni bora zaidi kuliko yule mke wa pili. Mke wa pili waweza kuja edha avunje nyumba ama atengeze nyumba. Lakini Mombasa County, siasa Mombasa, Mheshimiwa Ruto, nitakwambia kama mtu wako wa mashinani, mashinani kumeharibika.
Kabisa, acha tuwaambie ukweli.
Tusiambiwe kuwa siasa sio maslahi, siasa ni maslahi. Raila amemshika Mheshimiwa Ruto akapeleka masiesi wake kwa sababu ya maslahi. Na wao wameingia katika serikali yetu ya UDA, wanapata matunda, watu wao wanafaidika. Sisi tulioleta president, watu wetu hawafaidiki.
Sana watoto wetu hawapati makazi, hatupati tenda, na kila mtu yajua tenda zapatikana wapi. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, sisi twakupenda, tufanye kazi na wewe kama coordination alivyosema, lakini tunataka heshima ipatikane kwa kila mama. Asanteni sana.
Kwingineko zaidi.